Mtazamaji, tunarejea tena katika kaunti ya Kisumu ambako tuna mwenzangu Rashid Ronald. Tuendelee na mazungumzo kuhusiana na ufunguzi wa bunge la kaunti. Rashid, tulikuwa tumekatiza kidogo tupate taarifa, lakini tunaweza endelea kwa sasa. Je, tulikuwa tumefika wapi kuhusiana na suala hili la ufunguzi wa bunge la kaunti ya Kisumu?
Ya, asante sana Nick. Nilikuwa nazungumza na MCA wa Railways, lakini tulipokatiza mawasiliano hayo ameondoka tu kidogo, lakini nitazungumza na mwenzake pia kutoka eneo la Kolua East. Lakini ukweli ni kwamba Nick, kwamba bunge hili la Kisumu litafunguliwa mwendo wa saa 8 rasmi, na kutakuwa na hotuba ya gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o, vile vile na spika wa bunge hili ambaye nimemtaja hapa, ni mtu ana tajriba nyingi sana katika sheria, ni mtu ambaye tajriba upande wa siasa. Kwa hivyo tutakuwa tunatizama kuona jinsi ambavyo Onyango Oloo atakavyoweza kuendesha bunge hili la Kisumu. Kumbuka amekuwa akizungumzia masuala ya kitaifa, alihama kutoka TNA akarudi ODM, akawania kiti cha ubunge hapa Kisumu Central. Aliposhindwa, bahati nzuri sasa ndio spika. Najaribu kurejelea yale niliyosema, sasa ni spika wa hili bunge. Sasa tutakuwa wahakiki wataangalia, je, analiendesha bunge vipi, na pia kwa upande mwingine wakishirikiana Profesa Anyang' Nyong'o kwa upande ule mwingine. Kumbuka ni wageni wote katika kazi hii ambayo wameingia kwa sasa. Sasa niko na mbunge wa Kolua East.
Kolua East.
Tunatarajia nini katika hili bunge?
Kwa kusema kweli, siku ya leo ni siku ya kipekee ambayo tunafungua hili bunge la pili la Kisumu County, na tunajua ya kwamba profesa ni mwanasiasa hodari, na vile lilipochaguliwa kama gavana wa Kisumu kuna vitu vingi ambayo alikuwa ameahidi wananchi wa Kisumu, na sisi kama wabunge wa Kisumu County, hasa mimi kama mbunge wa Kolua East, nina uhakika ya kwamba siku ya leo gavana wetu atatuhutubia, na kwa hotuba yake tunatarajia ili atuelezee ni nini hasa kabisa angependa ili bunge, zile sheria ambayo angependa ili bunge ampitishie ili kazi yake iendelee kwa urahisi. Ya tena
Na kwa mfano nikukatize kidogo, wakazi wa Kolua East wana matumaini makubwa kwako kama mbunge wao, na bila shaka una mipango, kwa mfano unapanga miswada gani kuwasilisha kwa ajili ya watu wa Kolua?
kwa kusema ukweli, watu wa Kolua East, ya kwanza kabisa mimi kama representative wao nina uhakika ya kwamba kuna ahadi ambayo niliwapea. Ya kwanza ningependa kuwapatia ili serikali ya Profesa Nyong'o hii county, watu wa Kolua East tunahitaji maji safi. Hiyo ni kitu ya muhimu sana kwangu. Na tena kitu ya pili ambayo ningependa ili serikali ya county yetu, watu wa Kolua ningependa wapate nafasi ya kusoma.